Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Hayo kwamba hamjasomewa mapato na matumizi, si ni wananchi wenyewe? Sasa kama nimekuja halafu nyie hamjaja, mimi nitaambiwa na nani kwamba hamjasomewa mapato na matumizi? Nitaota. Kwa hiyo nilipokuja hapa nilitarajia niwakute mniambie hayo, ili wakati nawaambia kuchanga kujenga madarasa niwe nimeshajua kwa nini serikali ya kijiji haijasoma mapato na matumizi kwa ajili ya ujenzi wa vyoo, ili wananchi waendelee na mchango. Kwa hiyo nilichokiagiza siku ile, kwa sababu hamkuja, nikaamua nisikilize upande mmoja wa mwenyekiti na watu wake. Sijui mnanielewa? Kwa hiyo niliposikiliza mwenyekiti akasema wananchi wa hapa hawataki kuja kwenye mikutano. Na ndio maana hata mapato na matumizi utakwenda kawasomee nani? Kama wewe mkuu wa wilaya umekataa kuja kwenye mkutano wako, wa kwangu watakuja? Kweli nikaona ni ukweli. Nikaagiza sasa kwamba kufikia Jumanne, ilikuwa Jumamosi siku hiyo, ninataka kila mwananchi, serikali ya kijiji kakae ijue kila kaya au kila mwananchi atatoa shilingi ngapi kwa kuchangia ujenzi wa madarasa, lakini na ujenzi wa vyoo. Bahati nzuri wakaniletea taarifa kwamba kila kaya itachanga shilingi 27,000. Uongo? Kwa hiyo mlipoambiwa kuchanga shilingi 27,000 kwa kila kaya, nikaelekeza serikali ya kijiji ianze kukusanya hizo fedha, na wale wote ambao wataleta ukichwa ngumu wa kutochanga waniletee orodha, na mimi nikasema nitaleta mgambo hapa wa kutosha. Na kweli ilipofika Jumatatu nilipokea majina ya watu ambao hawataki kuja kuchanga, wanaogomesha wananchi kule. Siku ya Jumanne nilikuja hapa na mgambo hapa. Nilikuja na mgambo wangapi siku ile kamanda? Nilikuja na mgambo 10 tu wa kuanzia. Hao ilikuwa ni kubipu. Lakini kwenye wilaya yangu na mgambo zaidi ya 100. Kwa hiyo nikiwaleta hapa kila kaya mbili na wapa mgambo huyu atakayesimamia zile kaya. Kwa hiyo mkaja hapa nikawapata watu sijui 11, sijui watu 9, wakasombwa wakaletwa kwangu kule. Sasa kwangu kule mimi na viumbe vya kutosha tu kule. Ukishaletwa kule unakaa mpaka nitakapokukumbuka kwamba umetoa mchango. Lakini walivyotoka wale watu wakapewa dhamana wakaja. Walipofika baadaye mwenezi wa kata hii, ndio wewe, na mwenyekiti wa kijiji wa CCM walinifuata ofisini kwangu, kwa sababu nilikuwa nimechukia, sitaki hata kuja kuongea na nyie hapa. Nilichokuwa nasubiri ni kuleta mgambo tu na kukamata wale ambao hawataki kufanya maendeleo. Baada ya kuja wakanieleza viongozi wenu hao kwamba wananchi sasa wa Bugombe wako tayari kwenda kukusikiliza na wao ukawasikilize. Nikawaambia, nilikwambiaje mwenezi kwamba nitakuja lini? Jumamosi. Wala sikumkatalia, nilibisha kwamba angalau siju. Tulivyoshauriana kwa msingi.